Kwingineko, hatimaye huduma ya taifa ya polisi imetangaza majina ya maafisa wawili wa polisi walionaswa kwenye kamera wakimshambulia na kumpiga risasi mwanamume mmoja wakati wa maandamano ya jana katikati mwa jiji la Nairobi.
Mtazamaji, majina hayo yalitolewa na ni ya Constable Klinzy Barasa Masinde na Constable Duncan Kiprono.
Ufichuzi huo unaajiri baada ya chama cha wanasheria humu nchini LSK kuhoji ni kwa nini majina yao hayakuwa yamewekwa wazi.
Chama hicho kilitaka maafisa husika kufikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka ya uhalifu.
Saa chache baada ya huduma ya taifa ya polisi kudai kuwa afisa wa polisi aliyempiga risasi mtu mmoja wakati wa maandamano alikuwa amekamatwa na kuwekwa kizuizini, chama cha wanasheria humo nchini LSK kinatilia shaka kauli hiyo.
He must be treated as the face of impunity and criminality within the police service, and his ultimate punishment must serve as a lasting deterrent for all officers who undermine and violate their constitutional duties.
Are aware that the court ordered that no police officer should come to the street covering their faces or using any means to cover their identity. As the Law Society of Kenya, we intend to go back to court and institute contempt proceedings against the Inspector General of Police, against the Cabinet Secretary, the Ministry of Interior, for deliberately violating decisions that have already been made by the court and for being in contempt of that decision.
Saa kadhaa baadaye, huduma ya taifa ya polisi ilisalimu amri na kufichua majina ya washukiwa. Katika taarifa, hatibu wa polisi aliwataja maafisa hao kuwa ni Constable Klinzy Barasa Masinde na Constable Duncan Kiprono. Alisema wawili hao wamesimamishwa kazi wakisubiri kuchukuliwa hatua za kisheria.
Should this trend be allowed to continue, the relationship between the public and the police faces the risk of damage beyond repair. That cannot become our reality as a nation.
Chama cha ALSK pia kilishtumu ghasia na uporaji wa maduka uliotekelezwa na watu wanaoaminika kuwa wahuni.
We are exasperated by videos showing an attack by the criminal gang on an advocate of the High Court of Kenya who was on his way to meet with a client, Mr. Ken Ochieng, who confirmed that he witnessed the crowd of goons who descended on him being dropped off along Koinange Street by a police Land Cruiser escorted by several bodabodas carrying multiple armed pillion passengers.
Hata hivyo, msemaji wa huduma ya taifa ya polisi Muchiri Nyaga alisema vipakatalishi vinne vimepatikana kutoka kwa waporaji. Nyaga aliongeza kuwa yeyote ambaye duka lake lilivunjwa na vipakatalishi kuibwa anapaswa kufika katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi ili kutambua iwapo ni miongoni mwa vile vilivyopatikana. Picha zilizonaswa na kamera za CCTV kwenye maduka ya vifaa vya kielektroniki zinaonyesha waporaji wakiiba vipakatalishi na vifaa vingine vya kielektroniki. Giverson Maina, Darubini.